Kwa hiyo Mungu akujalia ukipata lift unaenda lini?
Hiyo singoji lifti wewe. Naenda Ijumaa. Hiyo singoji lifti.
Yeah.
Ilikuwa ni dharura na mimi kaona lifti. Kaona ngoja nije niendelee. Sasa alivyoondoka, lakini hajasema hakwenda nyumbani.
Mm.
Alienda Kongo. Kwa hiyo mimi kaona nikae kae
Mm.
na watoto wakanizuia, wakasema ukae tule sikukuu.
Mm, pamoja.
Kwa hiyo Ijumaa naondoka. Naogopa nauli na kwetu mbali.
Mm?
Nasema nauli kuja kwa vile niliona mtu nikasema ngoja niende kurudi nitajua mwenyewe watanipa, lakini ni mbali kwetu kurudi rudi hivi hivi.
Mm.
Tembea mpaka unachoka kwenye gari.
Mm. Sasa hivi imekuwa nauli shilingi ngapi?
Kutoka hapo kwenda mpaka mjini Bukoba mjini 100,000.
Mm. 100,000.
Halafu kutoka hapo kwenda kule kwetu kijijini Karagwe ni 12,000.
Mm. Mm. Kwa hiyo
Kwa hiyo kanakula kwenye 150,000 lazima ifunge.
lazima uifunge 150,000 hapa pamoja na kula na nini.
Nakula njiani.
Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kulala Kahama. Kahama. Lakini siku hizi gari hazilali njiani.
Kesho hazilali kama gari ni nzuri hailali. Hawazuii sasa hivi.
Mm.
Tunaona hata za mikoani ameanza kuruhusu ziende usiku.
Mm. Karagwe. Na kama hailali unasema ukiondoka hapo labda asubuhi.
Nafika kwenye saa 4.
Saa 4 usiku,
Yaani ukiondoka hapa asubuhi kwenda kesho nashuka saa 4, saa 4 saa 5.
saa 4, saa 5 asubuhi. Mm. Okay. Grupu lako la damu ni grupu gani? Grupu lako la damu ni grupu gani?
Hata sijakumbuka. Sikumbuki. Ile zamani nimeshasahau.
Mm. Ikitokea umepona, kitu gani ikitokea umekuwa na mstari mmoja, kitu gani utajifunza au
Utajifunza.
kitu gani unaweza kuona ndani ya safari ya maisha yako mapya ikitokea upatikana mstari mmoja?
Nitafurahi. Si mtu ukipona unafurahi.
Unafurahi?
Nafurahi.
Mm.
Yaani kwanza hata nilivyoambiwa hii kitu nayo na miaka wala ni mambo ya urafiki niliacha na bwana yangu, lakini sikuweza kumwambia wala nilijifanya nisitembee naye. Yaani niliogopa nikasema kwa sababu nilivyoenda nikapimwa, nikamwambia twende ukapimwa, akasema napimwa kwa mwanaume. Bahati mbaya mtoto akaumwa.
Mm.
Akasema mtoto amesema tumwekee damu, lakini twende tukapimwe.
Mm. Mm.
Basi akapimwa, yeye akawa na shughuli, akasema basi mimi ngoja niende, majibu yakitoka mtaniita. Lakini yule mwenye kumpima nikamwambia mimi kwamba huyu hebu jaribu kumpima kitu fulani, akasema hana.
Mm. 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 Mm.
Na mimi sasa nilipotoka kule hospitali nikaogopa
Mm. Kusema.
kusema, sikuweza kama mpaka leo.
Mm.
Mpaka leo, lakini nikawa nasema nikawa nasingizia nimeambiwa, kwa sababu yeye ana mke mwingine, kwa wawili.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi nimewambia kizazi changu kiko hivi na hivi, kwa hiyo nisitembee.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo kila akiniambia waliniambia nisifanye hiyo kitu kwanza, mpaka tukakosana.
Mm. Mm. Wewe ni dhehebu gani? Dhehebu gani?
Mimi Roman
Roman siku hizi unaruhusu wake wawili?
hawaruhusu, lakini watu wanaoa tu. Huyu anakuwa ameshatoka kwa Mungu, ameoa wake wawili, anakuwa hayupo tena huko, kwa sababu ni kama anakaa kama mpagani.
Ah, eh. Mm. Haya bwana.
Sasa Bwana mwenyewe ni Muislamu,
Ah,
ila mimi ndiyo nilikosea nikatoka kwa Mungu, makosa ni yangu,
ah, wewe ulitoka huko.
ibidi nitubu. Sasa kama unaolewa na mtu ana dini
Mm.
kwenda naenda, lakini sasa usiruhusiwi kupokea kwa sababu ulishaingia mahali pabaya, sijui ni kosa. Kwa hiyo ndio.
Haya bwana, kwa hiyo nenda kafurahie maisha mapya sasa hivi. Mstari tumepata mmoja.
Amina.